Mwaka 2023 unakuwa ni mwaka mgumu sana kwa soko la muziki la Afrika Kusini kwa sababu ni mwaka ambao umepoteza wasanii wengi sana wa muziki wa nchi hiyo. Na tulianza Februari, nakumbuka ilikuwa ni kifo cha AKA ambaye alifariki kwa kupigwa risasi, lakini March tukakutana na kifo kingine pia cha Costatic, moja kati ya wasanii ambao walikuwa na raise kwa haraka zaidi na kupata international recognition, lakini naye alifariki dunia alipokuwa akitumbuiza jukwaani huko huko nchini Afrika Kusini. Sasa hii ni taarifa nyingine ambayo imethibitishwa na waziri wa sanaa na utamaduni wa Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Zizi Kodwa. Amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu wa nchi hiyo aitwaye Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara, ambaye amefariki dunia akiwa na miaka 35, na ambaye ametamba kwa ngoma mbalimbali kama vile Loliwe. Najua unaikumbuka hii ngoma, moja kati ya ngoma pendwa sana na imefanya vizuri sana Afrika kwa ujumla. Zahara amefia hospitali jijini Johannesburg alikokuwa akipatiwa matibabu, na kutokana na tatizo ambalo amelipata, ilikuwa ni tatizo la ini yaliyoanza kumsumbua wiki mbili zilizopita. Kabla ya kifo chake leo, mwimbaji huyo amekuwa akizushiwa kifo mtandaoni hivi karibuni hadi kulazimu familia yake kukanusha mara kwa mara na kutaka watu wamwombee mema msanii huyo. So finally taarifa rasmi kutoka kwa waziri wa sanaa na utamaduni wa Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Zizi Kodwa amethibitisha kwamba msanii huyo anayefahamika kwa jina la Zahara amefariki dunia akiwa na miaka 35, na kilichomsumbua zaidi mpaka kupelekea umauti wake ni tatizo la ini ambalo limemwanza wiki kadhaa zilizopita. Kama nilivyokuambia hapo awali, Zahara amefanya vizuri sana na ngoma yake Loliwe.